Dhakara huna, kwenye aya hii Allah anataja ma haramahu Allahu ta'ala alayhi, mambo ambayo Allah amewaharamishia watu. Haqiqiya anayoyataja hapa ni kweli Allah kawaharamishia watu. Minal umuri dharrati, ni katika mambo yenye madhara kwenye maisha yao, hayana faida, ndo maana wakaharamishiwa. Wa dhakara alwasaya alashr, na Allah akataja wasia 10 allati, ambazo ittufiqat alaiha sharia au ittafaqat alaiha sharia as-samawiyya. Mambo haya 10 ambayo Allah ameyatoa kwenye aya hii kama wasia, haya yamo kwenye sharia zote za vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wabiha saadatul bashariya, na kwenye hayo mambo yakiachwa ndipo panapo mafanikio ya wanadamu. Kwa hiyo yaliyotajwa kwenye aya hii kuwa ni haramu yametajwa kwenye vitabu vyote walivyopewa mitume waliotumwa na Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe mtume, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, hebu sikizeni nikusomeeni kile ambacho Mola wenu amekuharamishieni. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, ta'alu, njoni, aqra'u, nikusomeeni, alladhi harramahu rabbukum alaykum, yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni, bilyaqini, hivi ndivyo alivyoviharamisha kwa uhakika. La bidhanni watamkhin, sio kwa dhana au kutumia akili. Hivi kweli vimeharamishwa na uthibitisho upo kwenye vitabu vilivyoteremshwa. La kwanza, alla tushiriku bihi shay'a. Mitume wote wamekuja kuhubiri hilo, Allah hataki kushirikishwa. Vitabu vyote vimeharamisha jambo la shirki. Alla tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe Allah na chochote. Yani la ta'budu ma'ahu ghayrahu, musiabudu vitu vingine pamoja na Allah. Allah mkasema mnamwabudu na miungu yenu mingine mkaiabudu pamoja naye. Huo ndo ushirikina na ni jambo ambalo Allah halivumilii. Wabilwalidaini ihsana, ameamrisha muwafanyie ihsani wazazi wawili. Kwa hiyo ameharamisha Allah kuwaasi wazazi wawili au kutokuwafanyia vyema ni haramu. Yani wa ahsinu ila alwalidaini ihsana, nyote mmezaliwa mmekuja duniani kupitia wazazi wawili, kwa hiyo muwe watoto wema kwa wazazi wenu. Hili Allah kaamrisha. Alichokataza hapa mtoto kuwa hana manufaa kwa wazazi wake, kuwaasi wazazi wake. Wa dhukira dhamnu almuharramati lianna al-amra bishay'i nahyun an diddihi. Hapa kama utaona hili si haramu alilolisema Allah. Allah ametaja kitu kinachodhamini jambo la haramu. Kusema wabilwalidaini ihsana sio kwamba hilo kaharamisha, imetajwa kilichodhamini kitu cha uharamu, lianna al-amra bishai, kwa sababu pakiamrishwa jambo nahyun an diddihi, inakuwa ni kinyume chake kilichokatazwa. Kama kuna amri, maana yake utekeleze, kutokutekeleza ndio ilichoharamishwa. Fakaannahu qala, kwa maneno haya ni kama kwamba Allah amesema wala tusayiu ila alwalidaini, musiwatendee mabaya wazazi wawili. Kwa hiyo akatumia amri kwamba dhidi ya hiyo amri ndo lililokatazwa, msiwaasi, msiwaudhi, msiwahasimu wazazi wawili. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, wasirru fi dhalika, siri ya Allah kutumia lugha hii kutaja alichokihalalisha, Kwa kumaanisha kingine dhidi yake alichokiharamisha. Siri ya kauli hii almubalaghatu ni kuonyesha upeo wa lengo la maneno. Amesema kwa mubalagha, kufikisha mafuhumu katika hali ya juu. Ad-dalala, almubalaghatu dalala, Allah anakusudia kuweka dalili ifahamike wazi, ala anna tarka liisaati ilaihima, kule kuwacha kuwafanyia maovu wazazi wawili, ghaira kafin, haitoshelezi. Kwamba wewe huna matatizo na wazazi wako wawili, haitoshelezi fi qadai huquqihima, katika kukidhi haki za wazazi wawili. Kweli huwafanyii mabaya, lakini tamko wa bilwalidaini ihsana ni zaidi ya kutokuwafanyia mabaya wazazi. Uwe ni mtu mwema. Ihsani ni neno lililojumuisha mambo yote ya kheri katika maneno na vitendo na nia. Uwe ni mtu mwenye manufaa kwa wazazi wawili, ndo alichoamrisha. Kinyume chake hutakiwi uwe ni mtu usiye na manufaa kwa wazazi wawili. Jingine aliloharamisha, wala taktulu auladakum min imlaqin, wala msiue watoto wenu kwa sababu ya ufakiri. Imlaqun faqrun, imlaq maana yake ni ufakiri. Yuqalu, panasemwa amlaqa rajulu, jamaa kafukarika, idha iftakara, anapokuwa fakiri. Amlaqa rajulu maana yake iftakara rajulu, huyu jamaa kawa fakiri sasa. Kwa hiyo usiue watoto kwa kuogopa ufakiri, kwamba pato langu dogo, watoto watakuwa kila siku wana haja, mimi nitakuwa sibariki kwa mujibu wa kiwango cha pato langu, bora waondoke niwe ninamudu maisha yangu mwenyewe. Wakati huu wa ujahilia watu walikuwa wanafanya hivyo, hataki gharama, kwa hiyo anaua watoto. Wakakatazwa wasifanye hivyo. Wala taktulu auladakum min imlaqin, musiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Ai wala taktulu auladakum, wala msiue watoto wenu khashyata alfaqr, kwa kuogopa ufakiri. Qala Ibn al-Jawzi, mwanachuoni Ibn al-Jawzi kwenye aya hii kasema, almuradu, makusudio ya aya hii, dafnul banati, ni kule kuwazika kwao watoto wa kike, ahya, waliokuwa wako hai. Yani mtoto anachimbiwa shimo mzima na roho yake anatumbukizwa shimoni, anafukiwa, anakufa kwa kule kufukiwa dongo. Walikuwa wanafanya hivyo Waarabu. Kwa hiyo waliambiwa wasiue watoto wao, na walikuwa wanawaua wa kike kwa sababu ndo waliowakatia tamaa. Mtoto wa kike ni hasara tu, unagharamika kumtunza, kumlisha, kumvisha, alafu mwisho wa siku anakuja kuchukuliwa na watu wanaenda kunufaisha familia nyingine, kisha kutia hasara. Lakini mtoto wa kiume angalau gharama zako zinalipa, akiwa mkubwa anatumika, anasaidia kwenye familia. Vigezo vyao vilikuwa ndo hivyo. Wakaambiwa msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri, min khawfi alfaqri, kwa kuogopea ufakiri. Almuradu dafnu albanati ahya, dafnu albanati ahya ni kuua watoto wa kike wakiwa hai, kuwazika kwenye ardhi wakiwa hai, min khawfi alfaqri, kwa kuogopea ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tunakupeni nyinyi riziki na wao tunawapa riziki zao. Kila anayezaliwa huandikiwa bajeti yake mapema tu tumboni kwa mamake, na huenda ukawa fakiri huko kupata kizazi ndio ikawa sababu ya wewe kutoka kwenye ufakiri kwa baraka ya kuwa na wale watoto. Lakini mtu hajui, macho yake yanaona hapa mbele, hana utafiti wa kina. Inawezekana wale watoto ndio wakakutoa kimaisha, Allah akakubarikia kwa sababu bajeti yao wameandikiwa, si inapitia kwako, lakini kwa kukosa kujua unatumia akili yako ukasema nikiwaua hawa mimi ndo kitanitosha ninachopata, kumbe unapunguza. Yani maana yake Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi tunakupeni nyinyi wazazi riziki na watoto sisi ndo tunawapa riziki zao. Rizqukum wa rizquhum alaina, riziki zenu nyinyi wazazi na riziki za watoto ziko kwenye dhamana yetu, ni jukumu letu sisi kuweka viumbe na tukawapa riziki zao. Fa inna Allaha huwa arrazzaqu lilibad, Allah ndiye anayetoa riziki kwa waja wake. Fa inna Allaha huwa arraziqu lilibad, Allah ndiye mwenye kutoa riziki kwa waja wake. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikaribie machafu. Kukaribia ni onyo baya sana, kali sana, zaidi ya kusema msifanye machafu. Yani hata zile ishara, vyanzo mnavyoanza navyo mpaka vikakupelekeni kwenye hayo machafu, vyote vinaingia kwenye uharamu likitumika hilo neno msikaribie. Vile vitu ambavyo ni sababu za kukusogeza kwenye lililokatazwa vinaingia kwenye uharamu vyote. Wala taqrabu alfawahisha, wala msiyakaribie machafu. Ma dhahara minha wa ma batan, yaliyo wazi katika hayo machafu na yale yaliyojificha ya siri. Machafu ni machafu tu, achaneni nayo. Ai, maana yake la taqrabu almunkarati alkabair, musiyakaribie mambo maovu ambayo yana dhima kubwa mbele ya Allah. Alaniyatuha wa sirruha, yaliyokuwa ya wazi wazi na yaliyojificha. Kuna makosa ya wazi yanaonekana, mfanyaji anajua na watu wengine wanaomshuhudia wanajua, lakini kuna makosa mengine mfanyaji anakuwa bingwa wa kujistiri, inakuwa ni siri yake mwenyewe baina yake na Mola wake. Madam ni kosa, unatakiwa utahadhari, uachane nalo. Allah anajua yaliyokuwa yanafichikana kama anavyoyajua ya dhahiri. Kwa hiyo machafu achaneni nayo. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema kwenye aya hii, kanu fil jahiliya, walikuwa watu kabla ya Uislamu, la yarauna bizani ba'san. Kanu fil jahiliya, walikuwa watu katika zama za ujahilia, maana yake ni kabla ya Uislamu, kabla ya mtume hajaja. Zama hizo walikuwa la yarauna bizina ba'san, zina kwao lilikuwa sio kosa, ni jambo la kawaida kama ilivyo sasa. Sasa ule ujahilia umerudi tena, wanaona watu fulani anaingiza anatoa, anaingiza anatoa, na wanajua watu fulani anakwenda na mke wa fulani na fulani anaenda na mtoto wa fulani, na jambo la kawaida tu. Na mwingine hata yeye mwenyewe mwenye mke mwenye mtoto atakuwa anajua mwanangu anachukuliwa na fulani, lakini hana la kufanya, ni jambo la kawaida linachukuliwa. Kwa hiyo wakati huo walikuwa wanayaona mambo haya sio makosa, ni mambo ya kawaida ya kimaumbile, lakini wanakuwa wanasema sio makosa fi sirri, ikiwa yanafanywa sirini. Mtu anajitahidi kuficha mambo yake, basi hata wanaojua madamu mwenyewe anajificha, hiyo inakuwa hawajali nayo sana. Itamuuma mtu labda kafumania kakuta live, lakini kama watu wenyewe wana mipango yao hawaonekani, sio tatizo. Wayastakbihunahu fil alania, walikuwa wanaliona ni jambo baya linapofanywa hadharani, hizo zama za ujahilia. Lakini sasa hivi naona ujahilia umekuwa mkubwa zaidi, hata hiyo inayofanywa hadharani hakuna anaichukia. Zamani zama hizo, anasema Ibn Abbas, maana yeye ndo kaishi huko huko maeneo ya huko. Kabla ya Uislamu, zina ilikuwa ikifanywa siri, watu na mambo yao, inachukuliwa sio tatizo, lakini inachukiza na watu wanaweza wakareact ikifanywa dhahiri na watu wakajua.
Aya imekuja kuambia ikiwa ni dhahiri, ikiwa ni siri, haya masala Allah hayapendi, Mola wenu, achaneni nayo. Faharamahu Allahu fi sirri wal alania. Alipokuja Allah kuleta katazo lake, amekataza machafu kama hayo, sawa sawa yakiwa yanafanywa kwa siri au kwa dhahiri. Wakaambiwa mambo haya achaneni nayo, ni kinyume na murwa wa kibinadamu. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala msiuwe nafsi aliyoharamisha Allah kuuawa. Kama inauawa nafsi iuawe kwa haki. Nafsi ni mtu, kuua mtu ni kosa kubwa, dhambi kubwa, lakini kama litatokezea litakalokuwa limehalalisha kuuawa kwake, kama ambavyo hata sharia yenyewe ya dini inayo hukumu ya mauaji, akiuawa mtu kwa mujibu wa sharia, hiyo inakuwa ni haki yake na ndiyo toba yake. Kama hakupitishiwa hukumu hiyo hapa duniani kwa kosa lake, atakwenda kupitishiwa hukumu na Mwenyezi Mungu Rahmani siku ya Kiyama. Anayehukumiwa duniani kwa sharia ya dini, kesi yake ndio imeisha. Maana yake kahukumiwa kwa sharia za Mungu yule yule ambaye huko ataenda kumhukumu. Akihukumiwa hapa mtu kwa sharia ya dini, ndo toba yake, kesi yake imeisha. Lakini kama hakuhukumiwa, kesi yake bado ipo, ataenda kuhukumiwa huko mbele ya safari. Kwa hiyo asiuawe mtu ila kwa kesi anayostahiki kuuawa. La taqtulu nafsa albaria, musiuwe nafsi isiyokuwa na makosa. Asiuawe mtu asiye na kesi ya kustahiki kuuawa. Allati, nafsi ya mtu ni nafsi ambayo harama Allahu katlaha, Allah ameharamisha kuiua. Illa bimujibin, isipokuwa kwa lile linalowajibisha kifo. Kaua, anakwenda mahakamani, uthibitisho ukimkumba, na yeye anastahiki kuuawa. Kwa hiyo anauawa kisheria. Hapa wauaji watakaomuua hawatakuwa na kosa, wameabudu. Anayeua muueni, lakini kuna utaratibu, ni kesi lazima iende mahakamani. Watu wenye fani ya sharia watawaita walalamikaji, walalamikiwa, wadai ushahidi. Ushahidi ukimtia hatiani, anapewa hadi, anauawa. Waqad fassarahu qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii kuua nafsi isiyo na makosa imetafsiriwa na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwagwa damu ya mtu Muislamu illa biihda thalathin, labda kwa moja kati ya mambo matatu. Muislamu anaweza akauawa kwa moja kati ya sababu tatu. Sababu ya kwanza anayohukumiwa mtu kufa, athayibu zani, ni mtu anayezini akiwa keshaonja ndoa. Alishaishi maisha ya ndoa alafu akazini. Akienda mahakamani kesi yake ikamtia hatiani, hukumu yake auawe. Maana likiachiwa ili jambo linaenea kama moto wa nyika, na kwa sababu halitakiwi, sharia kali imetolewa likome. Kwa hiyo mtu mzima akizini, si lazima awe mtu mzima mzee, alikwisha kuingia kwenye maisha ya ndoa, sio barobaro, sio mwari. Mwari anapigwa fimbo na barobaro anapigwa fimbo. Aliyekwisha onja ndoa akikamatwa na kosa hili anauawa. Huyu akiuawa hakudhulumiwa, na wanaomuua wamefanya ibada, wametekeleza agizo la Allah, hawana makosa. Wa pili anayeruhusiwa kuuawa, wanafsu binnafsi, ni roho kwa roho. Katoa roho ya mtu na yake inatolewa. Maana yake aliyeua Akenda mahakamani na mahakama ikamtia hatiani, hukumu yake na yeye auawe. Kaua na yeye auawe. Watariku lidinihi, na mtu watatu anayestahiki kuuawa ni mtu aliyeritadi. Atariku lidinihi, mtu anayetoka kwenye dini yake ya Uislamu. Almufariqu liljamaa, akaleta farka kwenye umoja wa Waislamu. Maana akisema Uislamu si dini ya haki, dini mbaya, atachukuliwa na watu wa dini nyingine, na watu wa dini nyingine furaha yao watamtumia huyu kudhuru huku alikotoka. Nyinyi aliyewatoroka hamtosalimika mkimwacha huyu msaliti. Sawa sawa na nchi zimeingia vitani, askari wa nchi moja katoroka upande wa kwao, akenda akajiunga na watu wa upinzani, ndiyo huku kuna wenziwe, wakimkamata inakuwaje? Kawasaliti, hafai kuendelea kuishi kule, atatumika vibaya huku, anajua mengi, anajua siri nyingi, watamtumia vibaya kwa madhara ya alikotoka. Kwa hiyo hizi ndo sababu tatu zilizoruhusu Muislamu kuuawa. Mzinifu, mtu mzima aliyekwishaonja ndoa anauawa. Ili tatizo, kosa hili tunalifuta kabisa, halitakiwi kwenye jamii yetu. Aliyeua kwa makusudi anauawa, kwa sababu na hili ni tatizo. Wengine wanaweza wakakopia, mbona fulani kakerwa na fulani kamtupa na haikuwa neno, na mimi kanikera fulani ninamtupa, litaendelea. Anayezoea kufanya makosa kama haya haridhiki kufanya mara moja, atadhuru tena, aondoshwe. Watariku lidinihi, na mtu wa tatu ni mtu aliyeritadi akaacha dini yake. Almufariqu liljamaa, akaleta farka, kafarakana na jamaa, watu wake, dini yake ya awali. Huyu mnamtafuta haswa, halafu mmuondoe duniani. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kuua mtu, mtu ambaye kalindwa na sharia, damu yake ni tukufu, ameharamisha Allah damu yake kumwagwa. Msimwage damu ya mtu. Dhalikum wasakum bihi, hayo ni mambo ambayo Allah anawahusieni kwayo, wasia wa Allah kwenu huo. La'allakum taqilun, kama mtazingatia hivi vitu mtafahamu, yatawaingia akilini mwenu maamuzi ya Allah na mtauona umuhimu wake. Dhalikumul madhkuru, haya yaliyotajwa kwenu, huwa ma awsakumullahu ta'ala, haya ndiyo aliyokuhusieni Allah mtukufu, bihifdhihi, muyahifadhi, wa amarakum bihi, amekuamrisheni mambo haya, amran muakkada, amri ambayo imewekewa uzito. Haya yamepewa uzito kwenye maisha yenu ya kawaida ya kijamii, muzingatie wasia huu wa Allah. La'allakum tastarshiduna biuqulikum, kama mtapractice maagizo haya, basi akili zenu zitakupeni rushd, uongofu, mtaongokewa, mtafahamu faida ya mambo haya. Ila fawaidi hadhihi takalifi, mtajua faida za maagizo haya. Wa manafiihim fi dini wa dunia, na mtaweza kujua manufaa yake maagizo haya kwenye maisha yenu ya dini na maisha yenu ya kijamii katika dunia yenu.